The Story Magazine.
Nakukaribisha tena kwa mara nyingine mtazamaji wa The Story Magazine. Karibu kwenye ulimwengu wa simulizi kali na zitakazokuacha midomo wazi. Karibu kwenye The Story Magazine. Leo basi nitakuletea kisa hichi cha kusisimua kinachohusu the dark web ama upande wa giza wa internet, upande ambao mambo mengi ya giza hufanyika. Basi kisa hichi kitakufungua macho kuhusu mambo mengi usiyoyajua kuhusu upande huu wa pili wa internet ama ujulikanao kama the dark web. Basi kama upo nami unaweza kubonyeza hapo chini neno subscribe na pia ubonyeze alama ya kengele ili uweze kunitia mimi moyo wa kukuletea stori zingine kali na za kusisimua. Najua basi wengi wenu mnaijua internet. Internet ambayo ukiweka bando lako la pindua pindua litakuwezesha kuingia Insta kuperuzi udaku wa Kalima Story na mjomba wake Juma Lokole, bila kuwasahau vijana wa Mbeya Bongo Trendi, nikimaanisha Dabo Dabo na Patrick Kaloli. Internet hii bwana imekuwa ikisaidia watu kwenye maisha yao ya kila siku katika shughuli mbalimbali, ikiwemo wanafunzi kutafuta material, na pia inawawezesha hata watu maofisini kuweza kufanya kazi zao vizuri. Je, the dark web ama upande wa pili wa internet wa giza ni nini? Na unapatikana wapi? Basi ungana nami nikianza kukujuza kuhusu stori hii ya kusisimua na ya kutisha.
Subiri kwanza, nataka nikujuze kidogo. Najua kila mtu ni mpenzi wa simulizi za makala. Ondoa shaka, Pacific Media ndiyo suluhisho. Cha kufanya, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Basi sasa, kwa simulizi kali na za kusisimua, endelea kufuatilia The Story Magazine ambayo inaruka mara tatu kwa wiki, Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Karibu Pacific Media. Sisi ndio mabingwa wa burudani.
Wanasayansi bwana wanatuambia internet imegawanyika katika pande kuu mbili. Ya kwanza ni internet ya kawaida ambayo tunatumia kila siku kwenye maisha yetu, na ya pili ni internet ya siri inayojulikana kama the dark web ama upande wa giza wa internet. Na wanasayansi hao hao wanatuambia kuwa internet tunayotumia sisi kila siku kwenye maisha yetu ya duniani ni 10% tu ya internet. Sasa je, hiyo 90% inaenda wapi? Ni dhahiri kwamba 90% iliyobaki ndiyo asilimia iliyochukuliwa na upande wa giza wa internet unaojulikana kama the dark web, ambako siri nyingi hufanyika upande huo. Na hapo ndipo utakapogundua kuwa dunia hii tunayoishi ina mambo mengi ya siri tusiyoyajua. Inasemekana kwamba sio rahisi kuperuzi kwenye mtandao wa the dark web kwa kutumia simu yako ama laptop. Inasemekana kuwa hata ukifanikisha kuingia kwenye the dark web na kuperuzi, hautaukuta mtandao wa Google wala YouTube, bali huko huko kwenye the dark web huwa na mitandao yao wao wenyewe. Na pia huko kwenye the dark web wao hawatumii domain ya .com, nikimaanisha kama walivyozoea kuona www.juma.com, basi kule hawatumii hivyo, bali kule wao wanatumia neno onion. Kwa hiyo kama ni Juma angekuwa amefungua website yake na ameisajili kwenye the dark web, ingeitwa www.juma.onion. Inasemekana kuwa kwenye the dark web ndiko shughuli nyingi haramu zinapofanyika, nikimaanisha kuwa wahalifu wengi wakubwa na sugu hutumia the dark web kama njia ya mawasiliano, kuwasiliana. Kitu kingine cha kushangaza kuhusu the dark web, mawasiliano yote yanayofanyika kupitia the dark web basi yote hupitia chini ya ardhi. Lakini kwa kawaida mawasiliano yote mawimbi yake hupitia juu ya mawingu. Na hapa ndipo utakapojua kwamba the dark web ina siri nyingi tusizozijua na mengi yanafanyika huko. Basi kama unavyojua, duniani hakukosi watoto watundu na wakorofi, wachokonoaji wa kila jambo. Ukiachana Jennifer Kanumba na Sofia, basi hackers mbalimbali duniani walipopata taarifa hizi za the dark web Waliamua watumie fursa hii vilivyo. Basi hackers wakaanza jitihada zao za kujaribu kuchokonoa ili waweze kuingia kwenye mtandao wa the dark web, ili waweze kuona ni nini kinaendelea huko. Kama unavyojua bwana, hackers siku zote hawataki kushindwa na kuonekana wamefeli. Walipiga kazi usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, yote wakiwa wanafanya jitihada za kujaribu kuingia kwenye mtandao wa the dark web. Hatimaye bwana, Mungu hamtupi mja wake. Ndipo hackers walipopata upenyo na kugundua jinsi ya kuingia kwenye mtandao wa the dark web. Waligundua application moja ama software inayojulikana kwa jina la Tor Browser. Browser hii ndio iliyowapa upenyo na urahisi hackers wa kuperuzi na kuingia kupitia the dark web. Sasa mimi na wewe hatujui baada ya wao kuingia kwenye the dark web nini walikikuta na nini kiliwakuta. Baada ya hackers kuchokonoa na kuchokonoa kuperuzi kupitia the dark web, hapo ndipo wakaanza kutoa shuhuda zao. Shuhuda zao zilikuwa ni zenye masikitiko makubwa na machozi, machozi ambayo mpaka sasa haziwezi kufutika kumbukumbu hizo kwenye vichwa vyao. Wengi wao walisema wanajutia kabisa kuingia kwenye the dark web, maana mambo aliyoyakuta siyo ya kawaida kwa binadamu wa kawaida. Na mmoja basi wa hackers aliliki kusema kuwa watu wanaofanya biashara kule kwenye the dark web wote wana roho za paka, yani watu wana roho ngumu, maana biashara zinazofanyika kule ni biashara za ajabu na mambo ya ajabu yasiyokuwa na ubinadamu kabisa. Hackers hao walizidi kusema kuwa mambo waliyoyaona hayafai hata kuhadisiwa wala kusimulika. Na baadhi ya hackers ambao walifanikiwa kuingia kwenye the dark web walikuja kuwa na ugonjwa wa akili. Na hapo ndipo serikali ya Marekani ilipopiga marufuku na kulifanya kosa mtu yeyote kujaribu kuingia kwenye mtandao wa the dark web. Kwa hiyo kwa Marekani ni marufuku kwa mtu yoyote kuingia na kutumia the dark web. Sasa huku kwenye the dark web biashara kuu zinazofanyika ni kama biashara za silaha, biashara za madawa za kulevya na biashara nyingi za utumwa na kuuza watu pamoja na viungo vya watu. Na pia kuna baadhi ya vyombo vilisema kuwa biashara inayoongoza kule kwenye the dark web ni biashara ya utumwa na kuuza watu pamoja na viungo vyao. Inasemekana kuwa watu wanaofanya biashara kwenye the dark web ni watu wanaoongoza kwa kupiga hela nyingi sana kuliko hata hawa watu maarufu na mabilionea wa duniani tunaowajua sisi. Inasemekana kuwa kiasi cha fedha kinachotengenezwa na hawa wafanyabiashara wa kwenye the dark web kwa siku ni makadirio ya dola milioni 100 kwa siku. Sasa je, we imagine mtu anatengeneza dola milioni 100 kwa siku, ni biashara gani hiyo? Inasemekana kuwa huku kwenye the dark web ndiko hata biashara nyingine ambazo hata huku duniani hatuzijui, basi kwenye the dark web zinafanyika. Biashara kama ya kutoa nakala za vitambulisho vya passport feki za kusafiria na biashara ya kuchapisha hela bandia. Lakini pia kuna tetesi mbalimbali zinazosema kwamba serikali ya Marekani nayo inahusika na mtandao huu wa the dark web, ambapo mwaka 2003 kampuni ya NASA ya anga iliamua kutoa bilioni 3 dola za Kimarekani kwa ajili ya kuendeleza mtandao huu. Basi hapo, ndugu msikilizaji, utajipa maswali mengi ambayo hayana majibu. Na hapa ndipo napofikia mwisho wa simulizi hii ya kuhusu the dark web ama upande wa internet wa giza. Pia nakukumbusha usiache kusubscribe, utakuwa umenitendea haki sana ya mimi kukuletea simulizi nyingine kali inayofuata. Alamsik.